Majina naitwa Christine Mugera, nafanya kazi na organization inaitwa Africa Zone 5 Regional Anti-Doping Organization, na kazi yetu ni kusaidia ma countries across Africa to develop anti-doping programs. Na sasa hivi tuko Tanzania kwa sababu UNESCO imewakilisha hii mkutano where we are training anti-doping educators, na tunataka our educators waende kwa sports federation mbalimbali wakafunze athletes na watu wenye wote wanafanya kazi na athletes, makocha, team officials, physiotherapist, madaktari wa athletes, ili waweze kujua anti-doping ni nini na ni nini hawatakiwi kukunywa. Na leo hivi tumekutana na federations officials kutoka federations mbalimbali huku Tanzania, na tunajaribu kuwapatia hii information juu hao ndio wako na custodianship ya athletes, na tunataka wakifanya planning, preparations na kupeleka wachezaji wa Tanzania huko nje ama huku humuhumu, wawe wakijua what it means to compete clean and wasupport zile activities zinafanyikana huku Tanzania za kukeep athletes in Tanzania clean.
Do you reach the goals?
I think we've done exceptionally well. Leo tumekutana na watu kutoka federations, over 20 federations, which is a really good turn up. And they have been very engaging, most of them coming across the anti-doping message for the very first time. Kuna wengine wao at least wameweza kujua mambo ya anti-doping, lakini wengi wao walikuwa wanasikia hii message for the first time. So I feel we've accomplished what we came to do. We have now over 20 anti-doping educators in Tanzania, na tunawaomba waende wafanye kazi yenye wametrainiwa kufanya sasa.
Kwa majina ni Dr. Devota John Marwa, ni mwenyekiti wa chama cha Netiboli Tanzania. Nimehudhuria hapa katika hii kozi ambayo ni anti-doping ambayo imebadilishwa jina inaitwa ni Clean Athletes, ambayo wanataka kwamba michezo iwe inafanyika kulingana na uwezo wa mchezaji mwenyewe, sio kuwa na kitu cha ziada cha kuongeza performance au uchezaji wake. Kwa hiyo ni ile ku maintain ile fair play kwamba kila mtu amecheza kulingana na kipaji na uwezo, kulingana na alivyojiandaa.
Labda kwa Chaneta sasa mtakuwa mmenufaika kwa kiasi gani?
Kwa Chaneta tumenufaika sana kwa sababu ujue kwamba elimu hii ilikuwa haitolewi sana katika michezo, na hata ilipokuwa ikitolewa watu waliona kama ni mtu unapeleka elimu yako mwenyewe, lakini sasa hivi kutambuliwa kwamba mpaka ina shirikisho ambalo linashughulikia hiyo imeweza kutoa mzito mkubwa kiasi kwamba unaweza ukakuta tutaitumia kama sehemu ya kuendeleza viongozi wetu, hasa makocha na waamuzi katika michezo yetu, viongozi wa vyama husika, kuwapa elimu kwamba hili ni mojawapo, kwamba unapokuwa unamfundisha, mfundishe mchezaji katika kiwango kinachotakiwa kwa kuzingatia sheria na kanuni za mchezo. Usitumie nguvu ya ziada kuenda kukuza au kumfanya.
Jamani, tunashukuru sana na nafikiri hata nyinyi mnaona hichi mlichokipata leo ni kitu cha msingi sana. Lakini kitu kimoja tu ambacho kimetokea leo sio kwa tumeshindwa kukizuia. Sijui mnanielewa? Leo sisi tulikuwa tumeshapanga utaratibu wetu wa hizi siku zetu nne za kufanya kile tulichokusudia kukifanya katika hizi siku nne. Lakini bahati mbaya ikatokea kwamba Yanga kwenye nani yao ya makundi wakatakiwa kucheza hapa Tanzania siku ya leo. Ndio maana tumelazimika kutumia huu ukumbi mdogo, lakini our plan ilikuwa kutumia ule ukumbi mkubwa, lakini plani yetu pia ilikuwa kwenda mpaka jioni. Lakini kwa mambo haya ya mpira sasa hivi sisi tumeshaanza kuwa hatuelewani. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo nafikiri hicho mlichokipata sio kwamba ni kidogo, ni kitu kikubwa, na kupata sio issue. Issue ni kile mlichokipata kwenda kukifanyia kazi. Kwa sababu hapa kama mlikuwa mnaziona zile responsibilities za vyama vya michezo, mmeziona ni nyingi. Zile responsibility tunatakiwa tushirikiane ili tuzifanye. Sijui umenielewa? Kwa sababu mimi ni coordinator, nina timu yangu ya National Anti-Doping Committee, lakini hatuwezi kufanya kazi yoyote bila nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio mna watu. Sijui umenielewa? Sasa nyinyi wenye watu lazima mtupe mipango yenu mapema ili tuiingize kwenye mipango yetu. Mtu mwingine anaweza kusema, mbona sisi hatufanyiwi hiki? Hautoweza kufanyiwa kama hauna mpango, kwa sababu hakuna mtu anafanya tu hapa duniani. Mipango ndio inapelekea kitu kufanyika. Kwa hiyo tunapotoa yale maagizo, hasa nyinyi viongozi wa vyama, mimi naomba leo niwaseme tu, Dunia sasa hivi sio tena ya kupelekeana barua, unakaa unabeba barua, sio unamtuma mtu anapeleka. Dunia imebadilika. Email zenu za vyama ziwe active, kwa sababu kuna vitu vingine ni vya dharura. Huwezi kusema mbona hujatuambia? Yaani swala la kucomplain kwenye kutekeleza kitu cha maendeleo halipo. Ukiambiwa unatakiwa kutake action. Lakini kama ni kiongozi unaona huna nafasi, tuma watu wako wakawakilishe, kwa sababu wakifika hapa watayapokea haya mengi yaliyoongelewa, wewe ndio utayajua. La sivyo, kama hakuna mwakilishi, unasema tu kiongozi kama mwenyekiti na katibu hajaja, basi haikiwezi kutengeneza. Mwenyekiti na katibu anaweza akafa saa yoyote. Akishakufa chama kinafanyaje? Kwa maisha lazima yaendelee. Kwa lazima tuwe tuna system, lazima tuwe tuna mifumo ya kwamba vitu visiwe owned na watu, vitu viwe kama kitu ni cha jumuiya kiwe cha jumuiya, kila mtu awe anakifahamu, ili kwenye utekelezaji iwe ni rahisi kuliko kitu kimebakia na mtu mmoja. Mkipewa barua za kualika watu, viongozi wa vyama, unajiona wewe kwa sababu haupo Dar es Salaam huwezi kwenda, huwezi hata kuambia wengine. Hiyo ni roho mbaya, ni zaidi ya uchawi. Mimi nawaomba ili tuendelee, jamani, tuacheni hizo roho mbaya. Roho mbaya zingine hazina maana, kwa sababu mimi leo niking'ang'ania kujua anti-doping peke yangu hivi, nikifa hatima ya Tanzania inakuwa wapi? Sijui umenielewa? Tunakuwa hatuelewi, lakini lazima kuwe kuna watu nyuma ambao wanalijua hilo jambo, ili likitokea mtu mwingine yoyote anaweza akalifanya.
Anaendelea nalo.